Wanafunzi wa chuo cha Mtakatifu Agostino SAUT, nipo na mwakilishi wao, atajitambulisha majina yake, lakini pia atakwenda kutujuza zaidi kuhusiana na hichi ambacho amekifanya leo kuelekea tarehe 16 siku ya mtoto wa Afrika. Mambo?
Poa, za kwako?
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Monica Barnabas, natokea chuo cha Mtakatifu Agostino Mwanza.
Ilikuwaje mpaka siku ya leo mmefanya hichi ambacho mmekifanya, mmeleta msaada katika kituo cha Upendo Daima hapa Malimbe jijini Mwanza?
Kama inavyoaminika kwamba ni kituo cha Upendo Daima, na sisi tumeona ni vyema kufanya kitendo cha upendo kuelekea siku ya mtoto wa Afrika ambayo itafanyika tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka huu, na tumeona kwamba ni sehemu sahihi ambayo tunaweza tukakutana na watoto mbalimbali kuelekea hii siku, tukawaelezea umuhimu wa siku ya mtoto wa Afrika na kuwajuza juu ya kwa nini mtoto wa Afrika wage inaadhimishwa siku ya tarehe 16 mwezi wa 6.
Okay. Sawa. Kuelekea siku ya tarehe 16 leo mmefanya hichi ambacho mmekifanya, lakini kimsingi leo ni tarehe 10. Pengine tarehe 16 sasa siku yenyewe ya mtoto wa Afrika, ninyi kama taasisi nyinyi sasa wanafunzi kwa umoja wenu mmeandaa kitu gani special kwa ajili ya watoto hao ambao ndio siku yao special yao?
Tumeandaa elimu ambayo tutawajuza wanafunzi kuhusiana na haki zao binafsi na kuhusiana na jinsi mtoto wa Afrika ambavyo inathamini kuwepo kwa umuhimu wa elimu kwa watoto na kuwepo kwa watoto wenyewe kujua huo umuhimu wa hiyo siku yenyewe. Kwa hiyo tutatoa elimu ambayo itawajuza watoto kuhusiana na majukumu yao, lakini pia kuhusiana na haki zao kuelekea hiyo siku yenyewe.
Rai yako ni nini sasa kwa serikali kuhusiana na haki za watoto na vitendo vya kikatili ambavyo tunakuwa tukivishuhudia siku baada ya siku katika jamii zetu? Na kipi cha kuiambia serikali hasa katika kutia mkazo kwenye vitendo vya ukatili dhidi ya watoto?
Ukiangalia watoto wengi wamekuwa na hofu wakitishiwa juu ya wale ambao wanawafanyia hivyo vitendo vya kikatili. Kwa hiyo rai yangu kwa serikali ni kwamba itoe watu ambao watatoa mafunzo ya kuwafanya watoto wasiwe na hofu pale ambapo watafanyiwa vitendo vya kikatili, kwa sababu watoto wengi wanaofanyiwa vitendo vya kikatili wanatishiwa, wanashindwa kutoa taarifa kamili kwenye vyanzo husika vya sheria kwa sababu ya kutishiwa. Kwa hiyo kungekuwepo na watu ambao watatoa elimu kuhusiana na watoto kutokuogopa ili waweze kuipata hiyo elimu na waweze kutoka katika hasa hasa katika hivi vitendo vya kikatili ambavyo vinatendeka juu yao. Na pia ninashauri kwamba ukiangalia sasa hivi asilimia kubwa ya watoto ambao wanafanyia vitendo vya kikatili ni watoto wa kiume. Kwa hiyo ningeomba kwamba serikali ingetilia mkazo hata kama ni juu ya wazazi, kwa sababu ukiangalia watu wengi wanaofanyia watoto vitendo vya kikatili ni watu wao wa karibu. Kutoa msisitizo kwa wazazi au kutoa msisitizo kwa hao watoto kwamba endapo mtoto yeyote atafanyia kitendo cha kikatili, kuwepo na ngazi ambazo zitakuwa ni rahisi kuzifikia kuliko ambavyo ni kikiwepo na ngazi ambazo lazima mtoto kujielezea sana. Ziwepo ngazi ambazo ni rahisi mtoto kuzifikia na zitakuwa rafiki kwake kujielezea kuhusiana na kile kitendo atakachokuwa amefanyiwa.
Asante sana.
Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.